Jana na leo ni tofauti kwa sababu namba ya wachezaji wengi jana hawakuwepo na leo wachezaji wengi wameongezeka, kwa maana kwamba timu kwa asilimia 99 imekamilika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumefanya introduction ya timu yetu kuangalia namna gani ipo. Tuna muda kidogo mwingine wa kufanyia kazi darasani na kiwanjani kidogo, lakini mwisho wa siku naamini mbinu ambazo tutaziweka kwa ajili ya mchezo huu zitafanya kazi vizuri na kuleta matokeo mazuri. Siku zote matumaini ya mwalimu ni kufanya vizuri. Unapopewa jukumu la kufanya, maana yake unajiandaa kufanya vizuri, watu wameona unaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo na wewe unatakiwa tumia akili yako, uwezo wako, kushirikiana na wenzako ili muweze kufanya kile kitu ambacho nchi imekuamini kufanya hicho kitu. Kwa hiyo yote ni kwamba sisi tunajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri. Mpira wa Afrika, tuko Afrika, mazingira hayo unayozungumzia yako pia kwenye mpira wa ndani, kama ambavyo unaona jiografia kwa baadhi ya mikoa na ipo pia jiografia kwa baadhi ya nchi. Kwa hiyo tofauti ni kwamba tunakwenda mbali zaidi, lakini kwenye mpira unatakiwa ujiandae kwa wakati wote, ujiandae kwa mambo mazuri na ujiandae kwa mambo magumu vile vile. Namna gani utaendea mechi ngumu, namna gani utaendea mechi nyepesi. Kwa kimsingi ni kwamba sisi tumechukua hizo mambo kama changamoto na hatutaki kuwaza kuhusu hiyo vitu. Tunachoamini kwamba tunataka tufike Mauritania na tukacheze mpira. Kwa wachezaji wote, kila mtu ambaye ana uwezo wa nafasi yake naomba atacheza. Atuangalie ana uzoefu kiasi gani au hana uzoefu kiasi gani. Kwenye mpira hauwezi kupata uzoefu bila kucheza. Na hawa wote tunaozungumza hapa wana uzoefu sababu wanacheza kwenye vilabu vyao. Tunazungumzia tu uzoefu wa kimataifa, lakini wengi wao wamecheza, wamepita kwenye under 17 national team, under 20 national team, sawa. Wengine wamekuwa kitu kwenye senior national team. Kwa namba kubwa wachezaji ambao umeona hapa wamevaa jezi timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo wana uzoefu.